Hujasikia wimbo ama albamu ya Bahati, basi nahisi kwamba unapitwa na mambo mengi na unakosa bahati.
Sample.
Ingia kwenye mitandao, mfuatilie Bahati uweze kujua jinsi gani unaweza kukutana na albamu yake hii hapa ambayo ina ngoma nyingi sana. Kuna collabos ambazo wamefanya, na moja kati ya collabos ambazo zimewagusa watu wengi ni collabo ya Pete, wimbo ambao sasa hivi unatamba ambao wameufanya Pete Yangu ambao wamefanya na Nadia Mukami.
Yeah, I'm coming.
But wabishi wamesema tayari kwamba hiyo ngoma sio original. Watu wanasema kwamba hiyo ngoma Bahati kama imefanana na ngoma fulani ya msanii wa kike kutoka nchini Rwanda.
Who's that?
Sasa ndio tunawapatia nafasi mafans sasa hivi standby, tutakuwa tunakwenda kucheza kazi.
Eh, tuambie.
Utuambie wewe mwenyewe, upige simu useme kweli unahisi kwamba Bahati is it true ama watu wanamsingizia Bahati.
Is it true? Is it true?
Unajua Bahati tena akifanya kitu watu wanapenda kumsingiziaga.
Watu usingiziana kila mahali.
Lakini siwezi sema kwamba namsingizia ama ni ukweli, but nakupa nafasi ya kuweza kusikia hizo ngoma mbili kutoka kwa Bahati na kutoka kwa Ubiti, alafu tuambie.
Ha! Mwenyewe amue. Ameiba ama hajaiba?
Mstari ni mmoja tu.
Ni yake au si yake?
Kaa tayari uweze kubaini mtu wangu
Peke yangu, je, ni mimi peke yangu, niko peke yangu, pete yangu, pete yangu.
Hey!
Ooh!
Hey! DJ Flash, hebu tuliza kwanza majembe hayo.
Eh, come see this.
Hey!
Come see this now.
Come, come and tell us.
Come see this oh.
Jamani, ngoma nzuri sana.
Ooh.
Mimi binafsi ngoma ya Bahati naipenda sana kwa sababu ni collaboration ya wasanii wawili wakali sana, Bahati na Nadia Mukami.
Eh, eh, okay. Eh, endelea.
Wamekaa vizuri. Butera Knowless ni msanii ambaye tokea kitambo anaimba vizuri sana.
Endelea.
Ngoma yake inaitwa Peke Yangu, Pete Yangu.
Eh, Peke Yangu. Ya Bahati na Nadia inaitwa Pete Yangu.
Swali ni kwako wewe msikilizaji, je, unahisi nyimbo zinafanana? Wewe Kado, tunaonaje?
Wewe mbona usijibu? Mbona unarusha mimi?
Okay, mimi si
Tusikie msikilizaji anasema vipi. But personally I will tell you musically and everything. Akuwa ngoja relax. It's the truth now. Kevin, yes, it's the truth now. Yake Knowles is a bar higher, yet Bahati na Nadia is a bar lower in terms of the tune, basically the tune, actually.
zinafanana. Kwa hivyo zinafanana, zinafanana.
Yes. Tunes tu. Nyimbo ngapi zimetolewa duniani na zinafanana tune?
Peke Yangu, Pete Yangu. Mimi na majina ndio kama yamerhyme.
It's like unaona kile kibao cha
Majina yamerhyme. Chorus kama zinakwenda kufanana.
zinakwenda kufanana.
Sasa itabidi tutamtafuta Bahati atuambie kama walifananisha, lakini msikilizaji ndio anaweza kutuambia kama kulikuwa na mfanano ama ni masingizio.
Au vipi? I still have something to say, lakini ngoja tusikie kwanza msikilizaji.
No. You want something else?
I have something to say, but let's say no, later.
You want to say it now later? Oh, you want this?
Okay, no, not right now, right now.
Okay. No, right now.
I'm just thinking about kile kibao ambacho aliwahi Wizkid. Joro, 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 na na na, joro, joro.
J J N J J J J J J.
But exactly, you know. So huwezi sema ni kuibiwa. It's just a matter of playing around, being creative and all that. That's my opinion.
What's the opinion of msikilizaji?
My opinion.
Nambari ni
0722 200730.
ama
Ukipenda pia 0733 330015.
haya.
Kaibiwa vipi?